إنما الأعمال بالنيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. الآية. وقد جاء في الصحيح أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله: من أحق بالبر عليه؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika isiyokuwa na shaka Allah Jalla Jalaluhu ameweka njia za mafanikio na amekadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala njia hizi za mafanikio zinakuja kwa mujibu wa hali za watu. Ziko baadhi ya njia hawezi kupita mtu mwingine yoyote isipokuwa awe tajiri na pesa zake, ndio atapita kwenye njia hiyo kwa wepesi. Na ziko baadhi ya njia hawezi kupita mtu mwingine yoyote isipokuwa awe msomi, ndiyo atapita kwenye njia hiyo kwa wepesi. Lakini nyingi katika njia za mafanikio Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijalia yoyote anaweza kupita katika njia hizo. Awe tajiri anaweza kupita hapo, awe maskini anaweza kupita hapo, awe mgonjwa, awe mwenye afya, awe vyovyote atakavyokuwa, ataweza kupita katika njia hiyo ili apate mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi ni kwamba njia za mafanikio ziko nyingi. Hawezi kulazimisha mtu kwamba anataka kupita kwenye njia fulani tu. Inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu, bidii zenu, matendo yenu ya kutafuta radhi za Mola wenu ziko tofauti tofauti. Ukiwa mlango fulani wa kwenda peponi kwako ni mgumu, basi tumia mlango mwingine. Milango iko mingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Katika milango mikubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, kila mmoja anaweza kupita katika mlango huo, awe tajiri awe maskini awe vyovyote atakavyokuwa. Ni mlango wa mtu kuwadiriki wazazi wake wawili, ima wote kwa pamoja au mmoja katika hao, kisha akautumia vizuri mlango huo kwa kuwafanyia ihsani wazazi wake kwanza, kadhalika kwa kuwatii wazazi wake pili, kadhalika kuwaombea dua wazazi wake tatu, kadhalika kutanguliza haki ya wazazi wake juu ya haki ya yoyote, na mengine mengi tutakayoyataja insha Allahu Taala katika mazungumzo yetu ya leo. Kabla tujaingia katika haya mazungumzo, nitapenda kutanguliza habari mbili au tatu zitakazo iweka sawa akili ya msikilizaji popote alipo pale, iwe amehudhuria hapa katika msikiti au yuko nje anaisikia hii sauti, au baada ya miaka 10 ataisikia sauti hii ikiwa imerekodiwa, akili yake ikae sawa sawa juu ya haya masala tunayozungumza. Ni masala ambayo yamepewa inaya Katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni masala adhima, na masikitiko ni kuwa uhai ni mdogo, hatujui nani ataondoka mwanzo katika ulimwengu huu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hivi sasa fursa ya kuyafanyia kazi masala haya, ikawa wewe au mimi tunayachezea. Punde tu leo au kesho babako na mamako wanaweza wakaondoka duniani, ukawa umekosa mlango mwepesi wa kuingilia peponi. Pengine ilikuwa mengine huyawezi wewe, huo mdogo ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea chini ya mikono yako, babako na mamako. Pia ulikuwa ukidharau, ulikuwa ukidharau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu katika Suratun Nisa aya nambari 36 takriban, katika aya iliyopewa jina mbele ya maulama rahimahumullahu ta'ala inaitwa Ayatul Huquqi al-Ashra, aya iliyobeba haki 10, haki ambazo kila mmoja katika sisi Allah subhanahu wa ta'ala lazima amuulize kwazo ikiwa atazizofisha haki hizo. Ayatul Huquqi al-Ashra ni aya ya 36 katika sura ya 4, yani Suratun Nisa. Anasema Allah jalla jalaluhu, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana dhil qurba au wa bidhil qurba wal yatama wa dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wabni sabili wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inaitwa Ayatul Huquqi al-Ashara, aya iliyobeba haki 10 ambazo mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametutwika haki hizo. Na mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anapoyapanga mambo kama hivi, huyapanga kuanzia yale makubwa zaidi kushuka yale yanayofuatia katika ukubwa, isipokuwa mara chache sana ndiyo Allah hugeuza kuanza kutaja kinyume nyume, huanza kuyataja yale madogo kisha anamalizia kwenye makubwa. Jambo la kwanza kabisa ambalo Allah subhanahu amejalia kuwa ndiyo haki kubwa kuliko haki zote katika hizo haki 10, qala subhanahu wa ta'ala, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, na muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake wala msimshirikishe na chochote. Wakasema ahlul ilm rahimahumullah ta'ala, hii inajulisha kule kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefungulia haki hizo 10 kwa jambo hili, basi hili ndilo jambo la kwanza la kupewa inaya kuliko mambo yote yaliyobakia. Kwanza ni kuhakikisha mtoto wa Kiislamu au mwanadamu au Muislamu yoyote yule anajua haki za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko haki za yoyote. Ikiwa mwanadamu atakiuka haki hii, aje ajitahidi katika haki nyingine zote zilizobakia huko mbele, hazitomsaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa yeye ni mwema kwa wazazi wake, mwema kwa jamaa zake wa karibu, mwema kwa majirani zake, mwema kwa kadha wa kadha wa kadha waliotajwa katika hizi aya, lakini ameivuruga haki ya Allah jalla jalalu, ni mushrik, ni mwenye kumshirikisha Allah katika ibada, ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi, ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitakidi kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kumtatulia haja zake, shida zake, mambo ambayo hakuna anayeweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akajifisidia itikadi yake, akaambiwa wewe, ili biashara yako iende vizuri, nenda kwa mtaalamu fulani, atakupa mambo yule dawa na vitu kadha kadha vya kufanya, basi riziki zako zitakunjuka. Na akaenda kwa mtaalamu huyo, na kweli akafanyiwa mambo ya kufanyiwa, na pengine akaambiwa lete vya kuleta, lete kuku mweupe, lete sijui kitambara chekundu na cheusi, lete chumvi ya madonge, lete sijui mkaa mweusi, Mkaa wa mti gani? Akaletwa pale akafanywa fanywa mambo, nazi wakati mwingine ikapelekwa pale ikabanjwa pu. Akaambiwa haya, kazini kwako wapi we? Anafanya kazi pahala fulani mie. Wakati mwingine ni mvuvi. Akaambiwa haya, huyu mbuzi uliyemleta hapa tunakwenda kumchinja pale mbele kwenye lile jahazi pale mbele pale, tunakwenda kumchinjia pale, ili iweje? Ili mambo yawe mazuri. Na mwingine akachinjiwe mbuzi kwenye duka lake pale. Wahakadha wahakadha wahakadha, kila mmoja na hali yake. Akajenga itikadi kwamba njia hizi bidhabti zinaweza kutatua. Imani akajenga. Na kweli Mwenyezi Mungu alivyokuwa na subra hujalia wakati mwingine baada ya mtu kufanya tu wehu kama huo, mambo yake yakakunjuka, naam, yakakunjuka, ikawa imani yake yeye ishaharibika, na ndiyo sababu ya kuwaharibia wengine. Huyu ndo atakuwa sababu ya kuwaharibia wengine. Awaambie, wewe mbona mpaka leo umegandaganda tu, mimi mwenzio nilikuwa kama hivyo, lakini nilienda kwa fulani na nikafanya kitu fulani na yangu yakachachuka. Mtu kama huyu na mfano wake, hata awe mwema katika haki zote zilizobakia, hazitomsaidia chochote mbele ya Allah ikiwa ameiharibu ile a'dham alhuquq, haki kubwa zaidi kuliko zote, ambayo ni haki ya Allah jalla jalalu, tauhidullah, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo anastahiki Allah kupokeshwa peke yake. Idhan al-amru al-awwal, wa'budu Allah wa la tushriku bi shay'a, muabudie Allah usimshirikishe na chochote. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsanan, na wazazi wawili hawa wafanyie ihsan, uwafanyie wema. Hii ikawa ni haki ya pili baada ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam fasala ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Abdullah ibn Abbas amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuuliza ni amali gani inayopendeza zaidi kwa Allah jalla jalaluhu. Faqala alayhi salatu wassalam, as-salatu fi waqtiha, ni kuiswali swala ya faradhi katika wakati wake. Qala thumma ayu, akasema Abdullah ibn Abbas, kisha ni amali ipi inayofuatia baada ya hapo? Faqala alayhi salatu wassalam, birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala thumma ayu, akasema kisha ipi? Qala aljihadu fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema aljihad fi sabilillah. Wakasema ahlul ilm rahimahumullah ta'ala, ukiangalia hii hadith yaturudisha katika aya za Qur'an kuwa haki ya kwanza ambayo ni haqullahi almahdh, ni haki ya Allah moja kwa moja ambayo haikuchanganyika na chochote. Ndiyo maana huna Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia amal ambayo anaipenda zaidi Allah kwa mwanadamu kuliko amali yoyote ni haki yake kwanza Allah jalla jalalu, ambayo ni ile ibada ya sala. Ukiifanya ile ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika wakati wake pale inaponadiwa. Kwa hivyo hii ikawa ni misdaqu qawlihi ta'ala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Thumma ba'da dhalik, baada ya kufuatia haki ya Allah inakuja haki ya wazazi wawili. Kwa nini? Wakasema ahlul ilm rahimahumullah ta'ala, kwa sababu kwa matakwa ya Allah jalla jalalu ndiyo mimi na wewe tumeumbwa watu, hatukuumbwa paka wala kuumbwa mbuzi. Allah alikuwa na uwezo na maamuzi yake yasingeingiliwa na yoyote ya kujalia mimi kuwa ni kizazi katika vizazi vya paka na mwingine kuwa ni kizazi katika vizazi vya punda, na wala mwingine yote asingeweza kuingilia kujaji, kwa nini huyu kazaliwa punda, kwa nini huyu kazaliwa paka na huyu azaliwe mtu, kwa nini? Ni Maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa mtu, huyu atakuwa punda, huyu atakuwa samaki. Kwa hivyo ile maamuzi ya Allah jalla jalalu kusadifu kuwa wewe uwe ni kizazi katika kizazi cha wanadamu, kizazi kilichokirimiwa, hilo peke yake likapelekea kwamba mwanadamu aitangulize haki ya Allah al-mahd. Qala Allah subhanahu, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hapa anasema Allah, na kwa hakika tumewakirimu wanadamu na tukawabeba kwa kuwafanyia wepesi wa safari baharini na nchi kavu, wanasafiri bila wasiwasi, na wakati mwingine wanasafiri kwenye anga. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku katika sampuli ya riziki nzuri mbalimbali. Chakula anachokula mwanadamu kinapikwa, kinatiwa chumvi na sukari kwa kiwango. Wakati mwingine itiwe sijui biriani masala, wakati mwingine itiwe hiliki, mdalasini na vinginevyo katika viungo mbalimbali, ili chakula kizidi kuwa kizuri. Lakini yale maganda yale ya ule muhogo unaomenywa na viazi, mbatata zile zinazomenywa, yale maganda ya ndizi ndo huenda kutupiwa mbuzi au ng'ombe ale. Wakati ile ndizi yenyewe inapikwa, lile embe lenyewe linaandaliwa, anakula binadamu, maganda anakwenda kutupiwa ng'ombe. Na wala hayachungwi kwamba umeyakosha hayo, kuna kipindupindu, kuna maradhi, usile kabla ya kukosha. Ng'ombe haambiwi hivyo, au punda haambiwi hivyo. Hufika pahala akala chakula jalalani, jani pale, akafika akala, wala husikii kwamba kuna kipindupindu kimeingia. Punda wana vipindupindu, husikii hivyo kwamba kuna maradhi yameibuka hivi, maradhi, husikii hivyo. Haya, nenda wewe kaokote kile anachokula punda, nenda ukakile. Kesho yake tukiibuka tayari hapa hatuna mtu, tuna mtumba hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya ikramu ya Allah jalla jalaluhu kwa mwanadamu. Chake yeye kiwe kizuri, chake yeye kiwe kizima, chake yeye kisiwe kibudu. Akaharamishiwa kula ng'ombe aliyekufa mwenyewe, inalindwa afya yake. Mbuzi amekufa mwenyewe, hakuchinjwa, amedondoka amekufa, au kamba ile imemsonga kwenye koo lake, au amepigwa pembe na mwenziwe, na nyinginezo katika sampuli za kufa wanyama, ikawa madhali hakuchinjwa kisheria, akaambiwa mwanadamu usile, utadhurika wewe. Lakini nyama hiyo hiyo akipewa simba anakula wala hadhuriki, akipewa mnyama mwingine mamba na wengine wanakula wala hawadhuriki. Lakini mimi na wewe tukaambiwa tusile, tutakuja kudhurika pale. Hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bih walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sabu illa ma dhakkaitum. Hivi vyote hivi wanyama waliokufa kwa kusongeka koo, kwa kupigwa pembe, alianguka akafa mwenyewe, yani bihatfi anfi, hajachinjwa, mwanadamu akaambiwa usile. Warazaqnahum min at-tayyibat, mwanadamu tukamruzuku riziki nzuri mbalimbali. Wafaddalnahum ala kathirin, na wao viumbe wa jinsia ya kibinadamu tukawafadhilisha juu ya viumbe vingi, mimman khalaqna, katika viumbe tulivyoviumba, tafdhilan, ufadhilisho mkubwa sana, haufanani. Kwa hivyo ikawa ni wajibu mwanadamu huyu kuirudisha kwanza haki kwa Allah jalla jalalu, kwa kule kumjalia tu kuzaliwa. Amezaliwa mtu, ilikuwa azaliwe paka apigwe mawe na watoto mtaani bila sababu, au mbuzi, au ni kitoweo kwa wanadamu wengine, lakini kazaliwa mtu. Kisha baada ya hapo ikawa inarudi fadhila kwa baba na mama. Kwa nini? Kwa sababu wao sasa ndiyo sababu ya wewe kuweko hapa duniani. Baba alipita akazunguka huko, akapita pahala panauzwa supu la pweza, akanywa supu la pweza vizuri kabisa.
Sema hili supu la pweza litanisaidia nyumbani huko. Wewe hujazaliwa hapo, ndio unatafutwa wewe na mimi hapo. Haya, sijui akala kitu fulani huko akala kila anapopita baba huyu anapola anafanana na fuko la njugu mbichi hizi shapikwa, twende tu. Anatafuta nini huyu? Anamtafuta yule mtoto wake. Haya, miaka nenda miaka rudi, hawapati mtoto baba na mama. Wameingia kwenye hospitali, wametumia gharama, wamekula madawa, mara wameingia kwenye miti shamba, wamekunywa kila aina ya mizizi, ili mradi tu upatikane wewe na mimi. Usiku kucha watu wamekesha wanamtafuta huyu mtoto. Mara Mwenyezi Mungu akabariki, siku hiyo ikatunga mimba, akabebwa mtoto miezi 9. Ndio umezaliwa wewe na mimi. Wallahi mimi na wewe hatujui wakati ile tunatafutwa mimi na wewe, baba zetu na mama zetu walipitia katika mazingira gani. Wewe unajikuta tu sasa hivi ushakuwa na biashara zako, unaenda unarudi, na wala hawajakwambia kabisa kwamba kipindi tunakutafuta wewe tulikuwa hatuna nyumba. Pale pahala tunapolala pale tunapokutafuta wewe ni pahala pa dhiki. Tukisikia tu nyayo za watu, wasiwasi, nani huyo anakuja huyo? Aibu, kwa sababu kuja kuonekana watu katika mazingira hayo. Ndio tunatafuta mimi na wewe pengine katika mazingira magumu ya tabu, ima mazingira ya baridi kali au mazingira ya joto kali, pahala pasiporidhisha pengine. Hatimaye sasa hivi tushakuwa watu, tukaambiwa we ukishakujikuta duniani, hebu hawa wazazi wawili rudisha haki yao vizuri. Hata kama ikitokezea mumetofautiana dini, wewe ni Muislamu, wao si Waislamu, wasahibhuma fi dunya ma'rufa, hapa duniani hapa suhubiana nao, ishi nao, changanyika nao kwa wema. Huyu ndo baba umepitia wewe kutoka kwenye viuno vyake. Lau siku ile angelisema ende akamwage chooni, kesi ingekuwa imekwisha, we hupo. Na huyu ndo mama, fuko lake la uzazi lilikuwa ndio chombo la kupokea mbegu za babako, akakuweka tumboni miezi 9. Lau angeliamua kufanya uhuni akala vidonge vya kuitoa ile mimba, wewe leo ungekuwa hupo, wangekuwa wamezaliwa ndugu zako wengine, wewe hupo chooni huko, usharambwa na mende huko. Kiasi mende wa sharamba imekwisha tu kabisa. Kwa hivyo hawa ndio wazazi. Tukaambiwa baada ya haki ya Allah kutoa maamuzi, mimi na wewe tusizaliwe paka wala mende, tuzaliwe ni watu, watu ambao wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Baada ya hapo baba huyu na mama huyu ndiyo sababu pita hapa ili uje duniani, maamuzi ya Allah. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, ikawa haki ya baba na mama ni haki namba 2 baada ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi hajafaulu yule ambaye atadhoofisha haki ya babake na haki ya mamake na kuitanguliza haki ya mwingine yote juu ya haki ya hawa. Wallahi hajafaulu duniani wala akhera. Kinyume chake, wallahi amefaulu yule ambaye atakuwa ni mwenye kutanguliza haki ya babake na haki ya mamake kuliko haki ya yoyote yule katika dunia hii. Katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, hadithi ni refu. Kuna watu watatu walitoka wakaenda katika safari yao, usiku ukawakuta kati na kati ya safari, wakakubaliana tuingie katika hili pango tulale ili asubuhi tuendeleze safari yetu. Sawa sawa, kaingia. Walipoingia katika lile pango, Allah jalla jalalu akakadiria mtihani utokee, ili huo mtihani uwe ni darsa. Leo mimi nimekaa hapa na kupeni nyinyi darsa hiyo, maksudi utokee mtihani huo katika zama hizo.
Fankhadarat sakhratun, likaporomoka jiwe kubwa kutoka juu ya mlima huko, min a'la aljabal, likaja likaanguka kwenye mlango wa pango lile. Fasaddat alaihim alghar kama jaa fi alhadith, lile jiwe likazuia ule mlango wa pango. La yastati'una alkhuruja min, akawa hawawezi kutoka katika lile pango. Na mbaya zaidi, huko nje hakuna anayejua kwamba huku ndani kuna watu, na wale walioko ndani hawajui kwamba hivi sasa anapita mtu huko nje, tuombe msaada. Mazingira yalikuwa magumu, mazingira ya majabalini huko, fi sahara, kwenye mawanda huko. Basi wakakubaliana wale watu, jamani, hakuna kinachotuweza kutuokoa sisi katika balaa hili leo hapa isipokuwa kila mmoja wetu amuombe Allah jalla jalaluhu kwa jambo zuri alilolifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala analolikumbuka. Kabla hatujaenda mbele, lau kama wewe na mimi tunafikwa na hali kama hiyo, kisha tunakubaliana, jamani, hatuwezi kutoka kwenye balaa hili isipokuwa kila mmoja wetu amuombe Allah jalla jalaluhu kwa jambo zuri ambalo aliwahi kulifanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Wewe au mimi, unalikumbuka mpaka hivi sasa jambo hilo unalo, au yote ni sawa sawa tu kwako wewe? Ni swali muhimu sana. Unalo jambo ambalo unajipa moyo kwa jambo hili, siku nilivyolifanya vile kwa ajili ya kutafutia radhi za Allah jalla jalaluhu, kwa shida hii nilionayo hivi sasa, nikimwomba Allah kwa hili, Allah atanitatulia. Unalo au huna mpaka leo? Na umejiandaa vipi kama huna? Maana maisha ni vikwazo, maisha ni ngazi, kuna leo na kesho. Maisha ni pori kubwa, linahitaji nuru za sampuli mbalimbali za kukumurikia kutoka katika pori hili. Kwa hivyo hiyo ishike vizuri sana. Unalo jambo wewe, unayo sadaka uliyoitoa kwa siri, hakujui mtu wewe, ukamsaidia yatima, ukamsaidia mjane kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah jalla jalalu. Sadaka hiyo ili ukifikwa na lako umwambie Allah, ya Rabbi, ile niliifanya hasa kwa ajili yako, huruma zangu zilijaa, imani ilipanda katika moyo wangu, nikalifanya lile. Ya Rabbi, leo nina shida hii, na kuomba ya Rabbi, kama nilifanya kwa ajili yako lile, nitatulie shida hii, uone wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atakuacha mkono. Lakini tunayo mambo hayo au sisi tukifanya ndo yamekwenda tu? Kuwa makini pale unapoyafanya mambo yako, wala usidharau wema wowote. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau wema wowote. Hujui kwa lipi utamridhisha Mungu wewe. Walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasit. Mtume anasema hata kama wema wenyewe ni kule kukutana na ndugu yako Muislamu, hali ya kuwa uso wako unabashasha kwa ndugu yako Muislamu. Changamsha uso wako unapokutana ndugu yako Muislamu, salimiana naye vizuri. Huwezi kujua wewe huko anakotoka amekwazika na lipi. Kwa kwaziko hilo alilokwazika huko, akija akikutana na wewe kwa tabasamu na bashasha zuri na salamu nzuri uliyompa, huenda ikawa ni faraja ya kumfariji katika nafsi yake. Angalia, kumbe mimi bado mtu, huko ninakotoka nishafanyiwa hivi hivi hivi, lakini angalia, alhamdulillah. Ukampa faraja katika nafsi. Huwezi kujua. Mtume anasema usidharau wema hata huo. Walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasit, walau an tufrigha min dalwika fi ina'i almustaqi. Mtume akasema tena, hata ikiwa umekutana na ndugu yako, mathalan, anapiga mfano kwenye zama hizo, watu wako kisimani wanachota maji, wewe umetangulia, ushachota, ushavuta maji kwenye kisima, ndo yale maji ndo yako wewe sasa hivi, umimine katika ndoo yako, ende zako nyumbani. Lakini kuna ndugu yako amefika pale, ukamhisi ni dhaifu katika kuvuta ile ndoo kwenye kisima, au mtu mzima, au vyovyote itakavyokuwa, au Hana lolote, wewe umeamua tu, haya maji nimeyachota mimi, haya nimeyavuta kisimani, lakini chukua wewe. Ukammiminia yeye katika ndoo yake, akaenda kupeleka nyumbani, wewe ukachota mengine kwa ajili ya kujimiminia wewe. Mtume anasema hata wema huo usiudharau, huwezi kujua kwa lipi Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia shida zako baadaye, lipi utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa watatu wakakubaliana hivyo. Mmoja akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ya Rabbi, mimi nilikuwa nina wazazi wangu wawili na nilikuwa siko tayari kumtanguliza yoyote kwenye fadhila na kheri yoyote juu ya wazazi wangu wawili. Ndio anamuomba Allah huyo, asema ya Rabbi, siku moja wewe wakumbuka sasa mimi nilitoka nikaenda kutafuta kuni mbali, nikachelewa kurudi nyumbani. Na kawaida yake alikuwa jioni lazima amkame awakame wale wanyama wake maziwa, inaitwa ghabuk, maziwa ya jioni. Sasa kawaida yangu mimi simpi yoyote kwanza maziwa yale mpaka baba na mama wanywe, kisha ndio watoto, mke na wengineo watapata. Sasa siku hiyo asema nikachelewa kurudi nyumbani mpaka nikawakuta baba na mama washalala kabla ya kunywa yale maziwa niliyowazoesha kunywa, na nikawakuta watoto wangu wana njaa, wananisubiri mimi, yatadaghauna inda qadamayya, wanapiga kelele, wanalia kwenye miguu yangu, njaa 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 njaa. Asema nikawaambia, hapa hamupati kitu mpaka baba na mama waamke wanywe haya maziwa. Sasa asema najikuta katika hali ngumu, sijui niwaamshe ili wanywe haya maziwa yao, baada ya wao kunywa ndo niwape watoto, angalau watoto na wao washtue tumbo. La kwanza. La pili anasema kumwamsha baba na mama kwenye neema ya usingizi ni makosa. Kwa hivyo kuwaamsha hawezi, wala kuwatanguliza watoto kabla ya wazazi pia hawezi. Sema nikajikuta katika mazingira magumu sana. Lakini asema nikakaa chini ya mlango wa chumba cha baba na mama hatta baraka alfajru, mpaka alfajiri inachomoza ile naiona. Wakaamka baba na mama, akawawahi mbio mbio, jamani hiki kinywaji chenu toka jana usiku mimi niko hapa hamkupata hiki, naomba munywe haraka haraka. Watoto hawa wanalia, wakiamka wanalala, wakiamka hawajala kitu hawa. Hivyo hivyo wazazi wakapata chao na watoto wakapata chao. Sasa anamuomba Allah, anamwambia ya Rabbi, kama nilifanya hivi kwa ajili yako wewe, na kuomba ututoe katika shida hii. Pale pale bila ya kuchelewa lile jiwe likasogea pembeni. Muujiza mkubwa, wanaona hivi hivi kwa macho yao, lakini bado ikawa hawawezi kutoka. Labda mtu anaweza kutoa mkono tu, mwili hautoki. Wa pili naye akaomba lake na watatu akaomba lake. Sikusudii kuelezea hicho kisa, na kusudia kueleza nafasi ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Dua ile ikajibiwa pale pale na Allah subhanahu wa ta'ala, pale pale, si kesho, pale pale. Weka akiba ewe Muislamu, akiba ya kutatua shida zako kwa wema unaowafanyia wazazi wako leo. Kuna leo na kesho. Kesho unaweza ukakutwa na mambo, ndugu yangu Muislamu. Jiwekee akiba leo kwa kukusudia hasa, nafanya hili, nafanya hili, nafanya na hili kwa babangu au kwa mamangu, kwa ajili ya akiba. Mimi ni binadamu, naweza nikaumwa mimi. Kwa namna ninavyomshughulikia leo baba yangu akiwa mgonjwa, kwa namna ninavyomhudumikia leo mama yangu akiwa mgonjwa, naiweka akiba ya maradhi yangu baadaye, ili nije nimuombe Mungu, ya Rabbi, mimi nilimhudumikia mama yangu na babangu, na kuomba nifanyie wepesi kwenye maradhi haya, uje uone we maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo anavyofanya Allah Jalla Jalaluhu.
Weka akiba. Kadhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba wake, kuna mtu mmoja anaitwa Uwais Al-Qarni. Huyu mtu mtakapokutana naye basi jitahidini musimuache mpaka akuombeeni dua. Huyo mtu dua yake hairudi huyo. Mtume awaambia masahaba, kuna mtu atatoka Yaman, Al-Qarni kabila lake, watakuja hapa Madina. Huyo mtu huyo mkikutana naye mwambieni akuombeeni dua, dua yake hairudi. Kwa akili ya kawaida sahaba wa mtume ni bora kuliko mtu mwingine. Alistahiki huyu awaambie masahaba niombeeni dua, nyinyi watu bora. Leo mtume awaambie masahaba mwambieni akuombeeni dua. Tuliza akili yako vizuri kwenye nafasi ya huyu mtu mbele ya Allah. Huyu mtu ana nafasi mbele ya Allah kubwa. Iwe maswahaba ambao washabashiriwa pepo, Mwenyezi Mungu ashasema radhiyallahu anhum wa radhu an, ashawaridhia. Wao ndio wawe na haja ya dua ya huyu. Nani huyu? Ana nini huyu? Bila shaka ukituliza akili yako utagundua ana jambo kubwa huyu. Alikuwa na mama yake mzazi, kwa mwema sana kwa mama yake mzazi, mwema wa kupindukia kwa mama yake mzazi. Mtume akawatajia alama, akamwambia huyo mtu nakwambieni hivyo kwa sababu dua yake hairudi. Sababu kubwa ni kuwa ule wema wake aliyokuwa akimfanyia mzazi wake ni wema mkubwa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amempa nafasi hiyo, dua yoyote akiomba hairudi, dua hairudi. Kisha akawapa alama. Alama yake huyo mtu atakuwa na sehemu katika ngozi yake, yani alipatwa na maradhi ya ukoma, yani maradhi ya ngozi. Kisha Allah akamponya ngozi yote, ikabakia sehemu ndogo sana hivi, kama shilingi 20 yetu ya Kenya hapa, ukubwa wake yani haijapoa, yani ina ipo kovu katika mwili wake. Mkimuona huyo mtu basi ndio huyo. Mtume akafa sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akatawala akafa. Katika zama za Umar ibn al-Khattab, masahaba wako nalo akilini hilo. Kila msafara unaotoka Yaman kuja zake Madina, Umar bin al-Khattab ameweka oda, wawe wanaulizwa kama kuna mtu ndani ya msafara huo anaitwa Uwais Al-Qarni. Wakiambiwa hamna, basi wanaomba ndani zenu, nifanyeni shughuli zenu. Siku katika masiku ikasadifu katika msafara huyo Uwais yumo, akaja katika ardhi ya Madina pale. Afikum Uwais al-Qarni, wakiulizwa je, katikati yenu nyinyi kuna mtu anaitwa Uwais humo? Akasema ha huwa ha ana dha, mimi hapa. Ala, ni wewe sio? Njoo moja kwa moja mpaka kwa Amirul Mu'minin. Nimefanya nini mimi? Ndio kwanza ninakuja Madina, simjui mtu, sijamkosea mtu mimi huku. Amirul Mu'minin. Akifika kwa Amirul Mu'minin amuuliza, wewe ndiye Uwais Al-Qarni? Anasema ndiye. Aha. Ulikuwa na mamako mzazi kitambo kirefu hivi? Anasema ndiyo kweli. Aha. Na uliwahi kuugua maradhi ya ngozi wewe? Lakini ushapoa sasa hivi. Akamwambia ndiyo kweli. Umejuaje? Yale maswali yote anamuuliza ndiyo. Umejuaje mimi ndo kwanza nafika hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitubashiria kuhusu wewe. Miaka. Amwambia Mtume alitubashiria kuhusu wewe utakuja hapa Madina. Na Rasulullah alituambia tukikutana na wewe tusikuache mpaka utuombee dua. Kwa hiyo mimi sikuache hapa mpaka uniombee dua, Mwenyezi Mungu anisamehe dhambi zangu hapa. Sikuache. La. Imekuwaje? Akamwambia naam. Alilia sana Uwais kuambiwa kwamba Mtume alimtaja kabla hajafika Madina. Kwa lipi? Kwa wema wa mamake aliyokuwa akiufanya kabla hajazaliwa pengine, au kabla ya miaka mingi pengine, yeye akiwa ni mdogo, Rasulullah anashushiwa huo wahi.
Akamwambia masahaba zake, huyu mtu nafasi yake mbele ya Allah ni kubwa kwa sababu ya nafasi ya mama yake kwake. Na Uwais akamwombea dua Amirul Mu'minin. Watu walipojua kwamba Uwais mwenyewe ni huyu, shida ikaanza. Watu wakawa wanamiminika kwake kama unavyojua tena. Watu wanakwenda wewe vurugu. Maskini ikabidi ahame mji, akaenda zake katika nchi ya mbali kujifungia pahala peke yake. Hakuna mtu anomjua. Akafanya ibada peke yake huko porini. Maana ilikuwa ni fujo tena, kama ilivyokuja katika vitabu mbalimbali. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa nafasi ya wazazi ni kubwa kwenye mafanikio yetu duniani na akhera, na kutengeneza nafasi zetu nzuri mbele ya Allah. Wale waliokuwemo katika lile pango likafunika, wale walifikwa na shida. Ile ni aina katika aina za shida. Huenda wewe toka umezaliwa mpaka umekufa usilijue pango ni kitu gani. Si lazima ikukute shida kama ile, wewe utakutana na shida nyingine mbalimbali. Lakini pale tunapewa funzo kuwa tutangulize utatuzi wa shida zetu kupitia kuwafanyia wema wazazi wetu. Weka akiba hiyo, funzo lile tutalipata pale. Kwa hiyo mafanikio miongoni mwa mafanikio ya dunia, mafanikio miongoni mwa mafanikio ya dunia yapo chini ya taa na kuwafanyia wema wazazi. Kadhalik anapotaka mtu kuisafisha nafasi yake mbele ya Allah jalla jalal, using'ang'ane wewe kushindana na watu katika hali mbalimbali, uonekane una hivi una hivi. Una mama yako wewe au una baba yako wewe, pambana nyumbani kimya kimya, kisiri siri huko, watu wasikujue unafanya nini wewe. Huku nje kila mmoja na lake, na msikitini kila mmoja ni sahaba, kila mmoja ni sahaba, kila mmoja ni imam, kila mmoja ni mcha Mungu. Lakini je, nyumbani kukoje huko? Huko ndo kwenye mambo. Na asikwambie mtu, kila ibada ikiwa ni ya siri, kila jambo likiwa ni jambo la siri, thamani yake inazidi kuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ucha Mungu unazidi kuwa mkubwa katika moyo kwenye kudumu na ibada za siri, kwa sababu hakuoni mtu, hajui mtu kama unafanya. Kwenye mambo kama hayo, umekaa mbele za watu unazungumza, wamekuzunguka, ucha Mungu unakuwa mbali, kwa sababu watu wamekuzunguka, wamekusikiliza, unajiona wewe ndo msomi, unaswalisha watu, unasomesha watu, pengine unaona wote wajinga, msomi wewe peke yako. Ucha Mungu unakuwa uko mbali sana. Lakini kwenye ibada za kufunga hakuna anayekujua kama umefunga wewe, kimya wewe na funga yako. Kadhalika kwenye ibada za swala za usiku hawakuoni watu, moyo wako ukaweza kusubiria kwenye kuamka usiku kuswali, moyo wako ukaweza kudumu na kufunga ibadati za sunna. Wallahi ucha Mungu uko hapo. Kwa hivyo haya mambo mawili tuliyoyataja yanatutengenezea sura ya kutuonyesha uzito wa haki za wazazi wetu kwetu, na pia kuzitengeneza nafasi zetu duniani na akhera iko chini ya wazazi wetu. Sasa kuna ngazi takriban 8 wanazozitaja wanaovyuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu waliotangulia na awahifadhi waliobakia, ambazo ni katika wujuh au sampuli za mtu kuambiwa anatekeleza wajibu wake kwa upande wa wazazi wake. Al-amru al-awwal kama yaqulun al-ihsanu ilayhima, ni kufanya ihsan kwa wazazi wako wawili. Na hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Na hii imekuja katika ayati tofauti tofauti. Wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Na wazazi wawili wafanyiwe ihsan.
Wakasema wanawavyuoni, al-ihsan dhiddu al-isaa. Ukiambiwa kufanya ihsan, maana yake ni kinyume cha kufanya uovu. Ihsan ni kutenda wema, kinyume chake ni uovu, kukera, kuharibu. Wa maanahu taqdimu alkhairi linnafsi lilghairi, na maana yake ni kuitanguliza kheri kwenye nafsi ya mtu fulani kumliko mtu mwingine. Hapa tuna watu wawili, huyu anastahiki na huyu anastahiki, lakini kumtangulizia huyu ndiyo inaambiwa tumemfanyia ihsani kuliko huyu. Na baadhi ya wanaovyuoni wanasema miongoni mwa maana za ihsan katika kumfanyia mtu ni kumtimizia haki yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutisha wewe haki ile. Kwa hivyo ukiambiwa wewe baina ya mke na mume mathalan, wakiambiwa wafanyiane ihsan, ni kila mmoja kumtimizia mwenzio haki yake. Na hiyo imegawanyika katika sekta tofauti tofauti, mpaka katika tendo la ndoa wanaambiwa watu wafanyiane ihsan, mtimizie mwenzio haki yake. Hiyo ndiyo kumfanyia ihsani katika lile jambo. Sio unafika wewe pale unafanya mambo yako, alhamdulillah, umemaliza vizuri, ushafurahi, kisha unamwacha mwenzio barabarani kwenye traffic light, kwenye traffic light. Na maskini pengine ni mshamba, hajui green maana yake nini wala red maana yake nini. Umemwacha kwenye mataa pahala pagumu sana, hukumfanyia ihsan. Takana ihsan ni kumtimizia haki yake ambayo wewe wastahiki kumtimizia. Hivyo hivyo kwa upande wa baba mama, kile ulichoambiwa hiki watakiwa umfanyie, kitimize katika ule upeo ambao wewe ndio uchamungu wako umeishia pale, ndio ihsan. Waqila, na wako katika baadhi ya wanavyuoni waliosema innal ihsana huwa an yuqaddima al-insanu fawqa ma ladayhi, ni mwanadamu kutanguliza mambo yaliyokuwa yani yanapindukia ule mpaka wake, fawqa ma ladayhi, juu ya uwezo wake alionayo yeye, au zile haki anazostahiki kufanyiwa yeye. Wa ya'khudh aqalla ma yakunu lahu, na yeye akachukua kichache kwa kile anachostahiki. Bimaana akamfanyia mtu wema zaidi ya vile anavyotaka afanyiwe yeye, yani kwa kupindukia yani. Kwa hivyo kwa upande wa baba na mama, jambo la kwanza linalostahiki ni al-ihsan ilayhima, al-ihsan ilayhim, kwenye kila zuri ambalo anastahiki kufanyiwa mwingine. Wallahi baba na mama wakiwa wanalihitajia, sharti iwe hivyo, wakiwa wanalihitajia, basi kwa baba na mama litastahiki kufanywa katika upeo wa ukamilifu zaidi, waridhie wao zaidi kuliko mwingine yote. Humu katika mitaa yetu humu, mabalaa makubwa ambayo watu wako nayo, mabalaa makubwa ambayo watu wako nayo ni kutanguliza ihsan kwa wake zao kulikoni wazazi wao. Hili ni balaa kubwa, balaa kubwa ambalo umma wetu huu umefikwa na balaa hili. Kauli za wanawake wetu, radhi za wanawake wetu ziko juu kuliko za wazazi wetu. Balaa kubwa sana. Wallahi, katika wajihi wa kumfanyia mama na baba ihsan ni kumtangulizia yeye. Okay, mke ana haki zake, anastahiki kupata wema, afurahi, lakini zikikutana wema ule ule, haki ile ile inahitajika kwa mzazi, basi kwa mzazi itahitajika kufanywa kwanza kwa wajhi uliokamilika, kisha ndio uende kwa mke. Kama mke anahitaji kupata makazi mazuri, makazi mazuri, basi mama na baba kama wanahitajia wao vile vile. Maana inawezekana wakati mwingine mama na baba wana makazi mazuri, alhamdulillah, wana nyumba nzuri. Kwa wakati huo halazimishwi mtu apambane kumfanyia baba yake hilo kisha ndo amfanyie mke. La, kwa sasa hivi baba na mama hawahitaji nyumba. Kwa hivyo kwenye hilo fanya kwa kiasi cha uwezo wako kwa upande wa mkeo na watoto wako. Lakini ikigongana Baba ahitajia na mama ahitajia nyumba pahala pa kukaa, na mke na watoto wahitajia, basi wallahi utimilifu zaidi utastahiki kufanya kwanza kwa baba na mama. Aridhie hasa, hapa nimeridhika mwanangu, kisha ndio tutakwenda kwa mke na watoto. Hapa ndio tunaambiwa tumewafanyia ihsani wazazi wetu, ni kutanguliza ile haki iliyopindukia mpaka kuliko nafsi nyingine zinazohitajia. Na wanawavyuoni wanasema wal ihsanu lilwalidaini yakunu bi thalathati umur, ikafungamanishwa ihsani ya wazazi wawili katika mambo matatu makuu. Kwanza kabisa al-ihsanu bil mal wal qawl wa bil amal, ni kuwafanyia ihsan kwanza kwenye mali yako, kama huo mfano tulioutaja hapo. Ikiwa baba na mama wanahitajia kitu na mfano wa kitu hicho kikawa kinahitajika kwa mwingine, mtoto au mke, basi ihsan inaanza kwanza kwa mzazi, kisha ifuatie kwa. Na hivyo hivyo kama mtu anazungumza maneno mazuri kwa mkewe, na watu huzungumza maneno mazuri kwa wake zao, unyenyekea kisawa sawa, kisawa sawa. Mtu hataki kumkera bibi yake, hala hala mtina macho. Ni jambo zuri sana sana kabisa. Wanawake wanastahili kupata maneno mazuri, kwa sababu mwanamke anaathirika sana kwa kusikia kimaumbile, kama ambavyo mwanamume anaathirika sana na kuona. Sasa mwanamke anahitajia sana kusikia maneno mazuri, maneno ya kubembelezwa. Akifanya jambo apongezwe, asifiwe. Kapika chakula, sifiwe. Hata kama umekila umekihisi sasa kwamba hii ndo michumvi hii, basi michumvi yani imetokeza sasa kwenye chakula yani. Ulipopiga tule tonge umeshtuka. Akakuuliza mkeo, vipi mume wangu? Ani itakiwavyo usimwambie michumvi imezidi kwenye chakula, la. Mwambie ni chakula cha leo ulichokipika, hujawahi kupika chakula kizuri kuliko hicho leo. Lakini moyoni huko damu inamwagika. Chakula hiki salala, damu inamwagika moyoni huko. Lakini ushamwambia, ashapata kitu. Kisha unamwambia chakula ni kizuri, lakini chakula kama hiki haipendezi, yani chumvi izidi, inatakiwa chumvi kidogo upunguze hivi kidogo. Ushamwambia kwa hikma hapo, kama mwenye kuelewa ashaelewa. Kwa chumvi imenipata hakiliki, ndio maana yake. Waashiruhunna bil ma'ruf, watu wakatakiwa wachanganyike na wake zao kwa wema, wapate maneno mazuri wanawake kutoka kwa waume zao. Sasa rafiki yangu, wakati huo unachunga maneno mazuri, maneno ya kubembeleza, kumbembeleza mke, hutaki akasirike. Umeona hivyo ulivyo hivyo hivyo ulivyo hivyo ulivyo hivyo, hiyo ni zaidi mara zote kwa babako na mamako, zaidi mara zote anahitaji kuburudika na maneno yako mamako. Lile neno nakupenda linalotoka kwako wewe kwenda kwa mke, wallahi mamako analistahiki neno hilo. Ingawa nakupenda utakayomwambia mke moyoni mwako ni tofauti na nakupenda utakayomwambia mamako, lakini kama ambavyo wewe unachunga faraja ya mke kwenye nakupenda yako, ile kumwambia nakupenda mke wangu, mama anastahiki hivyo hivyo kuipata hiyo nakupenda yako. Lini mara ya mwisho mama zetu sisi walipata nakupenda zetu? Lini mara ya mwisho mama zetu walipasa angalau busu la watoto wao kwenye mashavu yao, angalau kumbatio la watoto wao? Lini mara ya mwisho walipata? Lakini huko nyumbani kwa wake zetu, oho, shamra shamra kisawa sawa. Na kwa masikitiko makubwa, wazazi wetu sisi humwaga machozi kwa sababu ya hawa wake zetu. Ni ngapi katika familia wake wameweza kuwatofautisha waume zao na wazazi wao, kuwagombanisha? Mke akateta na babake na mamake kwa sababu mtu akateta na babake na mamake kwa sababu ya mke. Wangapi? Wallahi billahi tallahi, hajafanikiwa abadan mtu ambaye mzazi wake atamwaga chozi kwa ajili ya mambo kama haya. Hajafanikiwa abadan.
Na kama unataka kuona maharibiko katika maisha yako, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, fungua mlango huu. Kwa hivyo ufunge mapema mlango wa kumkasirisha na kumkwaza, imma kimoyomoyo au dhahiri. Mzazi anahitaji ihsan, na ihsan tumesema imegawanyika katika nyanja tatu kuu. Ihsan katika mali yako, mamako na babako wanahitajia. Ihsan katika maneno yako, mamako na babako wanahitajia. Ihsan katika vitendo vyako. Wa huna qala Allah subhanahu wa ta'ala, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Babako na mamako akifikia katika level ya utu uzima, na kwenye utu uzima kuna mengi, wakati mwingine akili inapungua, maradhi yanazidi, kila kitu mzazi anahitaji kufanyiwa hapo hapo, inafikia hivyo. Wakati mwingine unachoka, wallahi hutakiwi kuchoka, na hata ukichoka usidhihirishe kwamba umechoka, usije ukadhihirisha kwamba umechoka ukakosa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye babako huyu na mama au mamako huyu. Allah asema wakifikia katika age ya utu uzima wote wawili au mmoja wao, ikawa sasa wanakuchosha, akili zishaanza kupungua, nguvu ya mwili ishaanza kupungua, kila kitu wanakuhitajia wewe, mara mbili mbili, mara tatu tatu, anakwambia jambo moja hilo hilo. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, basi usije ukafika kusema hata neno uff. Wanasema ahlul ilm, neno uff ndio neno dogo kabisa katika lugha ya Kiarabu lililotumika hapa, la mwisho, ile kuguna ile. Na lau Allah subhanahu, wanasema na lau kungelikuwa kuna neno dogo zaidi ya hili, basi Allah angelitumia pahala hapo. Usiwaambie hivyo wazazi wako, wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Wangapi washawapiga wazazi wao? Usimjibu uf sauti, wala usimkaripie. Waqul lahuma qawlan karima, na useme kuwaambia wao maneno yaliyokuwa mazuri. Wangapi washainua mikono kuwapiga vibao wazazi wao? Kibao mtu anampiga. Wangapi washawatukana mama zao? Wangapi washajibizana na mama zao? Wallahi inatokea tunafanya, wakati mwingine kwa kukusudia au wakati mwingine bila ya kukusudia. Akijigundua mtu amelifanya kosa hilo, akimbilia haraka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Usije ukapita usiku ule akalala vile aliyekuwa shamtolea maneno babake au mamake. Huenda alikuwa na plan kesho azifanye nzuri tu katika biashara na mambo mazuri tu, Allah akampangulia mambo yake yote yote, akampangulia mpaka ajiulize, nani mchawi? Hakuna mchawi. Umempiga mama yako, umemjibu mama yako, umemliza mama yako au baba yako, umemliza wewe kwa matendo yako, kwa maneno yako, kwa suu tasarufati zako. Allah subhanahu wa ta'ala akakupangulia mambo yako yote. Inawezekana kabisa kabisa. Kwa hivyo uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Na kwa upande wa wazazi wako teremsha lile bawa la udhalilifu linalotokana na huruma kubwa. Udhalilifu wako kwa bosi wako, kuna watu wanadhalilika huko kwa mabosi zao au kwa hao mabibi zao. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuwe na udhalilifu huo zaidi, na hiyo ndiyo ihsan kwa wazazi wetu. Tuwe ni wanyenyekevu, tuwe ni watiifu, tuwe chini ya wazazi wetu. Lakini mwisho wa yote, katika haki kubwa, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ni addu'a lahuma, ni kuwaombea dua. Humu kuna watu katika sisi wazazi wao imma wa kiume au wa kike au wote wawili washaondoka, washakwenda mbele za haki, wamo au tumo. Ukimuuliza Muislamu dakika ya mwisho, lini unakumbuka wewe kumuombea dua mzazi wako? Sema ukweli wako wewe, mzazi wako aliyotangulia.
Lini? Kumbuki Muislamu. Hakumbuki kwa sababu hiyo tabia hana. Na tumesahau sisi ya kwamba mzazi huwa ananufaika sana anapokwenda mbele ya Allah na dua ya mtoto, au pale anapoombewa msamaha na mtoto wake. Imekuja katika hadithi, mzazi huwa ananyanyuliwa daraja mbele ya Allah kila siku tu. Kuna baadhi ya wazazi wananyanyuliwa daraja mbele ya Allah kutoka katika daraja ndogo kwenda katika daraja kubwa, mpaka watamuuliza Allah jalla jalalu, mbona, kwa nini imekuwa hivi? Aambiwe listighfari waladika lak, ni kwa istighfar, kwa msamaha wa mtoto wako anaokuombea wewe. Kamata vizuri sana, kamata vizuri sana. Kama ulipitwa na nafasi duniani, basi yani mzazi wako alipokuwa hai, basi sasa hivi kashakufa, usipitwe basi pia. Usiwe mwizi wa fadhila kiasi hicho. Hata kusema tu rabbirhamhuma rabbi ighfir lahuma warhamhuma kama rabbayani saghira, ya Rabbi wasamehe, ya Rabbi warehemu kama walivyonionea huruma mimi nilipokuwa mdogo. Kila siku usikose wewe kumwombea dua babako au mamako aliyekwisha tangulia mbele. Hata wema huo pia unashindwa wewe, hata ihsani hiyo pia unashindwa kuifanya wewe kwa mzazi wako. Na pengine nafasi ulionayo hivi sasa duniani aliendea mbio yeye. Mke mzuri, una watoto wazuri, una kazi nzuri. Watu walipambana huko, walijinyima kwa ajili ya wewe usome, walikopa kwa ajili ya wewe usome, walihasimiana na watu kwa ajili wewe uishi vizuri, usipigwe, usigomba, yani usidhulumiwe. Wakalala na njaa kuna baadhi ya siku wazazi wetu sisi, kwa ajili ya sisi tuwe watu. Leo ndo tushakuwa watu. Leo mimi na wewe ndo baba na mama. Leo mimi na wewe tunaheshimiwa katika jamii. Huko nyuma wazee wetu walimwaga machozi kwa ajili ya dhiki walizozipata kwa ajili yetu. Leo mimi na wewe tunashindwa hata kusema Allahumma ighfir lahuma, ewe ya Rabbi warehemu, Allahumma ighfir li abi wa ummi warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Rabb, samehe babangu na mamangu, nawir quburahuma, nawirisha makaburi yao. Tunashindwa sisi kufanya. Kwa hivyo katika waji wa ihsan kama ilivyotajwa na ahlul ilm rahimahumullah ta'ala ni hivyo. Na wako baadhi yao wakataja kitu kilichojificha katika waji wa kuwafanyia ihsani wazazi wawili kwenye maneno, ni kuto kumuita mzazi kwa jina lake. Usimwite mzazi wako kwa jina lake. Hii ni katika sampuli za wema wako kwa mzazi wako, katika sampuli ya maneno. Maana tumesema huu wema umegawanyika katika hali tatu. Ima katika upande wa mali, inawezekana ikawa mali yako inatumika vizuri tu kwa mzazi wako, lakini mdomo wako, wallahi billahi tallahi, madhaifu haya tuko nayo, tuko nayo. Wakati mwingine tunakusudia na wakati mwingine hatukusudii. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mwanya wa msamaha pale ambapo tunapokosea tusipokusudia. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ya Rabbi usituadhibu usitupatilize pale tunaposahau au tunapokosea. Inawezekana tunakosea, mali yetu inatumika vizuri kwa baba na mama, lakini wanachukia vitendo vyetu, maamiliano yetu wakati mwingine, au maneno yetu tunayoyazungumza kwa wao. Kwa hivyo wakasema baadhi ya wanavyuoni kwa kupitia baadhi ya ayat na dalail zilizokuja katika Qur'an, asema lugha zilizotumika za manabii katika Qur'ani kuzungumza na wazazi wao zilitumika lugha za heshima, hata kama mzazi alikuwa ni kafir, kama vile Nabii Ibrahim alipokuwa akizungumza na mzazi wake. Huu ni mfano wa wazi. Nabii Ibrahim, nabii wa Allah, baba yake ndiyo kiongozi wa ukafiri katika zama zake.
Yani baba yake alikuwa ni mchonga masanamu, ndo kazi yake, anachonga yale masanamu yanayoabudiwa. Vipi alizungumza Ibrahim na baba yake? Hebu tusikize ya mazungumzo ili uone upeo gani ambao wewe unatakiwa uwe nao kwa wazazi wako. Pengine wewe mzazi wako hajafikia katika level ya ukafiri, wal iyadhu billah, hajafikia katika level ya tughyan, ya uovu wa kupindukia mzazi wako. Haya, angalia huyu aliyefikia katika level ya ukafiri mpaka akawa anamwambia Ibrahim, la arjum la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, kama hujakoma kutuambia haya, kuniambia haya unayoniambia, nitakupiga mawe. Umeiona hiyo level hiyo? Hiyo ni level kubwa ya uadui, nitakupiga mawe. Ibrahim alizungumza na baba yake, idh qala li abihi ya abati. Allah anamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka Nabii Ibrahim aliposema kumwambia baba yake ya abati, ewe babangu. Hakumwambia wewe sufi mathalan, katika lugha sasa hivi zinazotumika, wewe khurafi. Tunao vijana humu wakishakusoma soma kidogo, washajua jua sunna kidogo hivi, washakuwa kuwa masalafi hivi. Aha, ule usalafi wake ule ndio unampelekea kumwambia baba yake wewe hisbi, wewe khurafi. Ya akhi, huyu babako ya akhi, huyu ndo amekulea wewe na ukhurafi wake na usufi wake na kila kitu chake, ndo baba yako huyu. Zungumza naye vizuri. Wewe utamani iko siku baba yako awe mtu wa sunna kama hivyo ulivyo wewe, mbona mtakhurafi sasa utamke, mbona mta hivyo? Ibrahim amwambia ya abati, lugha heshima kubwa sana, ewe babangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudia kitu ambacho hakisikii wala hakioni wala hakikusaidii chochote? Hebu nieleze vizuri nikuelewe. Yani mtu mzima yoyote, binadamu mwenye akili yake, kwa nini unaabudu dude ulitengeza mwenyewe? Hili dude hili jana lilikuwa halipo, wewe ndio umelichonga hili, kisha leo walinyenyekea. Kwa nini? Ya abati, zama lugha hiyo, arudie tena vile vile, ewe babangu. Wallahi wallahi, ukirudi leo nyumbani, hebu usiichukulie ni kawaida mtoto wako anapokuita baba, usiichukulie kawaida. Hebu ivute katika hisia hivi, tengeneza mazingira katika moyo, huyu ni mtoto ananiheshimu mimi, ananiita baba. Ivute ile baba moja tu inayoingia katika moyo wako, utahisi kitu. Wallahi utahisi kitu. Mtoto anapokuita baba, utahisi kitu. Ya abati, ewe babangu, inni qad jaani min alilmi ma lam yatik. Angalia lugha ilivyokuwa nzuri. Na maulama wanasema, maulama takriban wote wanapozungumza katika vitabu vyao kuwapa nasaha wale wanaotoa mawaidha na mashehe kwamba wawe na husnu iktisaqi alkalam, wawe na uzuri wa upangiliaji wa maneno katika kuzungumza kwao. Usizungumze tu ukayapeleka tu maneno hivi, la, kuwa na husnu ittisaq, yapange vizuri mpaka anayekusikiliza kuelewe, akiondoka mpata faida. Katika husnul ittisaq maulama utaona wanaweka kipengele hiki. Angalia Ibrahim alivyokuwa anazungumza na kafiri babake, kafir anayepiga vita, mwambiaje? Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatik, ewe babangu, hakika mimi imenijia ilmu ambayo haikukujia wewe, mimi nashushiwa wahi. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, nifuate mimi ili nipate kukuongoza wewe katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Ya abati, sasa anamfunulia miongoni mwa hiyo ilmu ninayoipata mimi kutoka kwa Allah ni hii, ya abati la ta'budi shaitan, e babangu usimtii shetani, usimtii shetani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shetani amekuwa ni mwenye kumaasi Allah jalla jalalu, wala hakuna mafanikio kwa mtu yoyote atakayemfanya shetani kuwa ndio rafiki yake.
Kisha akamwambia tena, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman. Kwa sababu natija ya mtu mwenye kumfuata shetani ni kupata adhabu za Allah. Kwa hivyo mwambia ya abati, ewe babangu, hakika mimi ninahofia inaweza kukupata adhabu wewe kutoka kwa Allah. Fatakuna lishaitani waliya, wewe ukawa ni wali wa shetani, kipenzi cha shetani siku ya Kiyama, rafiki wa shetani. Baba anamjibu nini? Amwambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim, hivi wewe kumbe unachukia miungu yangu mimi ewe Ibrahim? La illam tantahi, kama hujakoma na kujizuia, la arjumannaka, nitakupiga mawe, wahjurni maliya, niondokee kaa mbali na mimi. Ibrahim alijibu nini? Wallahi kama kuna darsa na mauidha ya haya mazungumzo yetu tunayozungumza ni pahala hapa. Nitakupiga mawe. Ibrahim alimwambia nini? Salamun alayk. Amwambia wewe wahjurni maliya, ondoka nitakupiga mawe. Qala salamun alayka, akamwambia babangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na kuombea kheri. Akamwambia nipige uone, unipige mawe, nipige uone. Kwanza wewe kafiri, na kafiri wewe kichwa chako ni halali yangu. Kwa lugha za kwetu watu husema hivyo kwamba kichwa chake ni halali yangu tu mimi. Unaelewa? Hakumwambia hivyo kwamba wewe kichwa chako ni halali yangu. Alimwambiaje? Salamun alaika, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, bado nakutakia rehema. Saastaghfiru laka rabbi, wallahi mimi nitaendelea kukuombea msamaha kwa Mola wangu. Innahu kana bi hafiya, Mola wangu kwangu ni mwema, ananisikiza na ananikubalia kile ninachomuomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wema zaidi ya huu? Kuna wema zaidi ya huu katika maneno? Yani anajitahidi kumridhisha katika maneno asikasirike babake. Na mwisho wa siku baadaye huko Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ibrahim alipokatikiwa wazi kwamba huyu ni sikio la kufa, sikio la kufa, hasikii dawa. Alichokifanya Ibrahim sio kumtukana babake wala sio kumtupia maneno babake. Alichokifanya Ibrahim alayhi salatu wasalam ni kujizuia kumwombea msamaha basi, kwa sababu sasa hii ni haki baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sema falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Ibrahim alipogundua kwamba baba yake ni adui wa Allah kisawa sawa, ni sikio la kufa halisikii dawa, alijiweka mbali akajizuia na kumwombea msamaha tena baba yake baada ya hapo. Kwa hivyo mazungumzo haya ni marefu, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, na hukuki hizi ni ndefu na mambo ni mengi, na leo tumejaribu kuzungumzia katika kipengele cha al-ihsan ilayhim, ni watu kuwafanyia ihsani wazazi wao katika hali zote tatu. Katika matendo, usijaribu kumliza baba yako au mamako, kumkasirisha kwa matendo yako unayoyafanya. Usimnyime usingizi babako au mama yako kwa matendo yako unayoyafanya, usimnyime raha. Wallahi huo sio ihsan. Kadhalika maneno yako unayowajibu na unayozungumza nao, la tarfa sautak amamahuma, usinyanyue sauti yako mbele ya babako na mama yako. Kadhalika vile vile wazazi wako wanastahili kupata ihsani yako katika upande wa mali yako. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Natumai nimekwisha kuchukua muda mrefu katika haya mazungumzo.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.